Nzengeli, wamemwona Pacome Zizu, wamemwona Konkoni Hafiz. Yanga haina wengine wengi.
Basi sawa. Wanachotamani kukiona ni walishuhudia Skudu Makudubela ndani ya dakika 7. Taarifa ilitoka ya klabu kwamba anaendelea vizuri lakini amesafiri.
Amesafiri, sahihi.
Je, wananchi wategemee kumuona Skudu Makudubela kwenye mchezo unaofuata? Sio tu Skudu, pamoja na Gift Fred.
Gift Fred. Swali zuri. Kwanza kuwaona kwenye mechi inabakia kuwa maamuzi ya Master Gamondi. Tuelewane, viongozi hatuwezi kuamua leo sasa Gift aonekane. Anayeamua ni kocha mkuu Master Gamondi. Unajua hapa nitaka nianze kumzungumzia, unajua Gamondi kuna session yake pia ya kumuongelea. Yaani ukimtaja unakumbuka session yake uielezee Gamondi ni nani, katokea wapi, kafanya nini na nini anataka kukifanya zaidi. Yeye ndo anaamua nani acheze. Lakini taarifa za wachezaji kuwepo kwenye kambi sisi tunazitoa kama idara ya habari. Skudu kweli alisafiri kwenda South Africa na kesho inshallah siku ya Ijumaa Skudu anarejea nchini. Mwalimu akitaka amtumie Jumamosi ni yeye sasa. Lakini Skudu amepona na tuliwaambia amekwenda South Africa kushughulikia hati yake ya kusafiria. Skudu amesoma Cuba. Ameona Yanga hii padogo sana inaweza kuwa fainali. Passport inaweza ikajaa ile akashindwa kusafiri. Kasoma Cuba. Muda ambako alikuwa anasikilizia goti akaomba na ruksa aende wapi? Kurenew passport yake. Imeshakuwa sawa. Taratibu za passport ujue sio fumba na kufumbua, kuna process kidogo. Ameshakamilisha na inshallah kesho ataingia nchini. Kama ambavyo mlienda kumshuti kinyemela akiondoka. Manake ule sio ushutiji ule. Ule sio ule ushutiji wa hivi ule. Huyo mnayemuona Skudu huyo. Sio ushutiji huo. Haiwezi kuwa taarifa. Kama mlivyomshuti kinyemela Skudu akiondoka, na kesho ndugu zangu nendeni airport, nitawapa muda. Mimi nitawapa muda. Sipataka story hiyo, nitawapa muda. Kesho nendeni airport, mumshuti vizuri sasa Skudu amerudi. Punguzeni zile za huyo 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 na begi lake. Wekeni maiki zenu muojini, bwana Skudu vipi habari za South Africa, umerejea salama. Kuvizia vizia vistori huku maana yake mkaapa watu pressure. Bwana Skudu ameondoka. Aende wapi? Skudu kafika hapa. Hivi nyewe mshae kufumba macho mkawaza mechi moja Azizi, Pacome, Maxi, Skudu. Mshae kufunga macho mkawaza? Kama bado nyewe wote mmepita kwenye utoto kama mimi. Kuna harufu fulani mtu unakuwa unaipata ukiwa na njaa, alafu jirani akawa anapika pilau. Kuna ile harufu ambayo inapenya kwenye dirisha, kuja kwenye dirisha lako, alafu hamu ya njaa unayoisikia ndiyo hamu ambayo watu wanaisikia kutamani siku moja Gamondi aamue. Sasa hiyo sio mechi, iwe ni nini? Ni uwanja wa raha, aingize watu wote hao. Skudu anarudi kesho. Swali la tatu, Gift yupo, Gift yupo. Na Gift ni issue tu ya rotation ya uchezaji. Nakwambia anapanga Master Gamondi. Gift ni issue ya rotation tu. Mmeona hapa kutoka tarehe 20 kwenda tarehe 29 tuna michezo minne. Tarehe 20 mpaka tarehe 29 tuna mechi 4. Na ndio maana imeanza rotation. Jana hamjamuona waziri wa maji Lomalisa, akaingia Nickson Kibabage. Ni issue ya rotation. Alianza kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto, amepumzika, amekuja Dickson Job pale. Tuna rotate watu lakini ukuta haujaguswa bado. Yaani ile Yanga sasa hivi Gamondi anaweza akaamua siku moja. Engineer chukua 4, Arafati chukua 5 hapo. Na tusishambuliwe. Mnabisha. Jana Metacha tungempa gazeti asingesoma. Tungeamua jana gazeti soma asingesoma. Watu hawaji, wewe timu ina Mudathi na Aucho. Huku tena hamna anayefika huko. Kwa Gift ndio issue ya rotation tu. Yupo na atapata nafasi yake. Kama ambavyo Kibwana pia atapata nafasi yake, hamuulizi. Maka tuna wachezaji wengi. Kibwana pia hamjamuona, anapata nafasi yake. Umesemaje?
Nkane si alikuwa achezi? Yes, mmemwona Nkane. Kaingia pale na yeye kaonyesha pale kwamba mimi nimo, msinisahau. Kwa kila mtu atapata nafasi yake na ataonyesha. Sisi hatukukusanya wachezaji kukamilisha idadi. Tulichukua top players sehemu moja. Maana yake akiumia huyu anacheza huyu. Akiumia huyu anacheza huyu. Hiyo ndio level ya Yanga. Jana tumeanza mechi pale Max Nzengeli yuko mbao. Na hamna mtu alirealize mpaka anainuliwa sabu. Hey, kumbe Max hayupo, watu wanashtuka. Tulianza mechi bila Max jana. Maana mlikalili Yanga ni Max. Yanga sio kikosi cha Kauka Nkuvae. Shavuka level za Kauka Nkuvae. Ukikaa tu tabiri kikosi cha Yanga, wewe unakaa hivi. Kuna timu ziko hivyo, mjafuatilia nyinyi. Yaani ukiambiwa taja lineup ya hiyo timu wewe upate shida. Huyu cheza mstari kati moja, mbili huyu, tatu huyu. Yaani unaijua timu yao. Lakini Yanga ishavuka level za Kauka Nkuvae. Sasa hivi kila mtu tukikwambia taja kikosi cha Yanga huwezi kutaja. Kila mtu nondo, kila mtu anataka kucheza. Kwa ni issue rotation tu. Tuna rotate na mafanikio yanapatikana. Na hii ndiyo inashindilia tulivyowaambia, kama mtu anataka kuibomoa Yanga, waambieni na hao matajiri wenu hao. Kama kuna tajiri lengo lake ni kuibomoa Yanga, aje amsajili Engineer Hersi. Si mmeanza kushirikiana na Waarabu siku hizi? Waarabu kuna yao yao huku, mnaanza kupiga simu. Mmechukua mahela lakini bado tunaona bado wameinuka tena hawa watu. Sasa kawaambieni hao Waarabu, Yanga ni waje wamsajili engineer. Akibaki engineer, kinatoka chuma kinaingia chuma. Katoka chuma kinaingia chuma. Na tuliwaambia wanachama hatuachi hela. Kwa sababu tuna watu ambao wanajua kufanya scouting nzuri. Tengeneza mtu, mtu kaja na bilioni zake pale 2 3, chukua mtu, leta chuma kinakaa pale. Hiyo ndio Yanga hiyo. Swala la tatu.
Mimi narudi pale pale kwenye malalamiko ya tiketi. Ile siku ya mechi wakati na ripoti matukio pale nje pale getini, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaingia pale na kadi zao, kadi zinasoma, lakini wanaambiwa ndani uwanja umejaa. Sasa ikawa wanauliza nani aliyejaza uwanja ndani au tiketi zinatoka bila idadi maalum na klabu inajua ila inafanya makusudi.
Nikwambie ndugu yangu, hakuna tiketi inauzwa mtu akashindwa kuingia uwanjani. Niamini mimi 100% nakwambia. Tiketi zote N-card, wala hapa msiwaonee. Wanatoa tiketi kulingana na capacity ya uwanja. Hakujawahi kutokea mechi watazamaji wako 10,000 N-card wakaruhusu mfumo utoe tiketi 15,000. Kwanza hai make sense. Kwa sababu riski yake hiyo ni kubwa kulikweli kuliko shilingi unayoitaka. Capacity ya uwanja watu 10,000, ukiingiza watu 15,000, riski yake ni kubwa kulikweli ndugu yangu. Hapo unahatarisha pia usalama wa watu na maisha yao. Hapo yani ukithubutu tu kwamba watu 10,000 ukaingiza 15,000, hilo jambo haliwezekani. Na yeye ni tusiwaumize hapa. Hawajawahi kufanya hilo jambo. Kinachotokea namba moja, watu wanauziwa ticket fake namba 1. Na pale mlangoni ndio wanasema tushirikiane. Unajua nataka mimi nichimbue vitu vingi. Tukishirikiana kila mtu kuplay part yake. Kwa sababu mlangoni kumezuka tabia sasa hivi, mtu mwenye ticket original atapata shida kuingia kwenye tiketi ya mchongo. Yaani mwenye tiketi original taratibu wako unakuwa mrefu kweli kweli yani. Mara scan kidogo imekataa mara nini. Mwenye mchongo kwa sababu ni mchongo kama maji tu. Unaelewa? Sasa tushirikiane. Klabu tushiriki kuplay part yetu, watu wenzetu wa ulinzi na usalama wa play part yao, N-card pia play part yao. Tukishirikiana vizuri, hii shida imeisha. Yaani tukishirikiana tu, ili jambo la tiketi, watu kuwa na tiketi limeisha. Kwa sababu nikwambie shehe, kama mwenye tiketi fake anapitishwa. Umeelewa bwana? Wanapitishwa watu. Tena hapa tuwapongeze jeshi la polisi. Licha kwamba wenye tiketi fake wanafanyaga uhuni wanaingia, lakini jeshi la polisi halijawahi kuriski hata mara moja wakaongeza idadi ndani. Maana tunaongeza kufanya hivyo. Eh bwana, yes, hapo nyewe 50 tiketi si original, twendeni. Lakini wanasimamia kwenye misingi yao ya kazi.
Bwana, uwanja umeshajaa, tukiongeza watu 100 tu ndani ni maafa. Hapa wanafanya kazi yao, lakini sasa tudhibiti hawa watu wenye tiketi fake wasije huku. Kwanza wasiuziwe, wakishauziwa wasije. Kwa hiyo tushirikiane, club, askari na wenzetu, tukishirikiana vizuri hili jambo. Alafu unajua ni kujikosea tu heshima. Klabu kama Yanga, mtu kama Pacome umwangalie kwa tiketi fake kweli? Yaani ni vitu vya hovyo. Mimi nafikiri tushirikiane. Swali lingine la mwisho kama lipo tumalize ndugu zangu. Swala karibu. Unalisoma eh? Umeongea na Enka.